To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Endelea wewe, achana naye, shughulika na kwako.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, Sheikh Umar, naona leo hapa umefika na timu yako ya boxing. Labda utawaambia nini watazamaji wapendwa kwa kitendo hiki cha ndugu yetu mwenye harusi hii kwa kuweza kuwashirikisha vijana wako wa boxing katika shughuli kama hii?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumshukuru Allah kwanza kwa kutupa afya za kutumikia jamii, alhamdulillah. Na leo, siku ya leo Jumapili asubuhi alfajiri, alhamdulillah, tulikuwa kwanza Masjid Al-Anisa tukisafisha msikiti pamoja na vijana hawa wetu wa boxing. Na tukapata mwaliko kutoka kwa kijana mwenzetu Shebe kwamba wana harusi hapa, na akatutaka radhi tuje tumsaidie katika hafla kama hii. Bila kusita, nilipoambia wale vijana wangu wote, hakuna aliyopinga, kwa sababu ni jambo la kusaidia jamii na kusaidiana katika jamii ni wajibu kwetu sisi, na hivi ndio inavyotakaniwa. Hawa watoto saa zote tuwe tunawashughulisha katika mambo kama haya, activities za mitaani. Isiwe mtu mmoja au wawili wanashika mapanga basi inaonekana labda Kibokoni nzima watu wako sampuli ile. La hasha, watu hawako namna hiyo. Na hapa walipokuja wao wenyewe hakuna mtu alioshikiwa panga, alioshikiwa fimbo, aliopigwa, aliolazimishwa. Wametaka kwa kujitolea wao wenyewe, kwa ridhaa zao wenyewe. Sasa mambo kama haya tunakuwa mara nyingi tunafurahika kuona vijana wetu wameongoka namna kama hii, lakini pia tunataka tufahamu hawa vijana, kumbuka wakitoka hapa, ikiwa kuna mtu mmoja ambaye mzuri anawaongoza wao, basi kuna watu 11 wabaya pia wataka wao pia wapotee. Na ili wasipotee lazima hawa vijana washughulishwe. Na kuna watu waliomaliza form 4 labda hawana hesabu za kuendelea masomo, basi hawa waangaliwe vibarua ili wapate kustirika mitaani. Sisi twajaribu kuwatia katika mashughuli, lakini mwisho wa siku lazima mkono ufike kwenye mdomo, na watu wana majukumu yao, watu wana wazazi wao pia, wengine wanawaangalia. Tusitosheke tu kuwa motivate kimaneno. Lazima pia kuangalia kimaisha pia tujitahidini sana, manake mtoto wangu mmoja akiwa atapotea, basi mtoto wangu mmoja yule aweza kuharibu watoto 11. Usitosheke ukasema mwanangu hana tabu, mwanangu yaingia msikitini yuaswali, akitoka kuswali isha yuaingia nyumbani, hana shida na mtu. La, usitosheke na hilo. Aweza kuwa wako amenyoka, lakini wa ndugu yako ndio akasababisha mji mzima au mtaa mzima ikawa upotoke kwa sababu ya yeye mmoja. So tujitahidini, hii gap kubwa, hii gap tuikave baina ya watoto na watu wazima, tuikave, tuifinye, tuwafanye watoto marafiki zetu, tuwaweke karibu, tuwapeni majukumu. Sisi tumechukulia boxing, hatuichukuli boxing kwa njia nyepesi watu wanavyoifikiria, kwa sababu hii boxing tunaichukua kwa sababu tukipata hawa vijana tunapata kuwalingania mambo mazuri, tunawatia katika activities za khairati, mambo kama hayo, ili fikra zao, mtoto akiona mimi natoka kusafisha msikiti, nafanya jambo la Mungu, kisha mimi nende nikavute bangi, kisha mimi nikakabe, nikampige mtu ngeta, nikamshikie mtu kisu, ye mwenyewe ule moyo wake una feel guilty. Kwa hivyo haya ndio mambo saa zote tunaombea. Na misaada iko namna nyingi, mwenye pesa asaidie pesa, mwenye nguvu asaidie nguvu, ambao hana chochote na atusaidie na dua. Mwenyezi Mungu atufikisha, tuongoze sisi na wana wenzetu inshallah biidhnillah. Shukran wa jazakallah khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.